Karibu tena kwenye channel yetu Tuongee TV, na leo hii nimekuandalia makala ambayo nitazungumzia usaili wa online ukoje, maana tunajua posti zimetoka, watu wameitwa interview, lakini usaili utafanyika kwa njia ya mtandao online. Hivyo nitazungumzia vitu muhimu vya kuwa navyo kabla hujaingia kwenye usaili wa online, kabla hujaingia kwenye chumba cha huo mtihani. Na pili nitaelezea huu usaili wa online unakuwaje, umenielewa, na unaufanya kivipi. Cha kwanza, mtapangiwa vituo vya kwenda kufanya interview hiyo, umenielewa? Kwa hiyo hakikisha utakuwa unatembelea kwenye akaunti yako ya Ajira Portal kadri ya siku zinavyoenda. Nadhani next week kama hawa wanafanya usaili tarehe 28 mwezi wa 3 2026. Hivyo inabidi utembelee kwenye akaunti yako mara kwa mara. Kuna watu wanafanya usaili tarehe 22, umeelewa? Sasa vitu muhimu vya kuwa navyo, kwenda navyo, lazima uwe na vyeti vyako vyote. Cheti cha kuzaliwa uwe nacho, cheti cha kumaliza elimu ya form 4 uwe nacho, cheti cha kumaliza elimu ya form 6 uwe nacho, cheti cha kumaliza elimu ya degree uwe nacho, original sio copy. Uwe na vyeti original. Alafu pia usisahau kitu cha muhimu, kuwa na kitambulisho chochote kile ambacho kinakutambulisha wewe kama Mtanzania. Either uwe na kitambulisho cha NIDA, kitambulisho sio namba ya NIDA, kitambulisho cha NIDA. Alafu either uwe na kitambulisho cha mpiga kura. Kama hauna hivyo vyote, fanya haraka uweze kutafuta barua ya makazi kwa mwenyekiti wa mtaa. Umenielewa? Utafute barua ambayo itakuonyesha wewe umetoka sehemu fulani, kutoka kwa mwenyekiti wa mtaa. Kwa hiyo hakikisha sana wewe uwe na kitambulisho cha NIDA, sio namba ya NIDA, kitambulisho. Kama hauna hicho, basi uwe na kitambulisho cha mpiga kura. Kama hauna, basi utafute kwa haraka iwezekanavyo barua ya utambulisho wa makazi ambao unaitoa kwa mwenyekiti. Umenielewa? Ukiwa navyo hivyo utapita, utakaguliwa na utaingia kwenye chumba cha interview. Lakini zingatia, wanaangalia sana kwenye vyeti majina yafanane. Mfano, jina lako linaitwa Alfadi, Alfadi lina R, alafu kwenye cheti cha kuzaliwa limeandikwa Alfadi lina L, hiyo ni makosa. Kwa hiyo jitahidi sana, kama jina limekosewa, nenda kwa mwanasheria ukatafute affidavit ambayo itaonyesha wewe jina lako lilikosewa lakini ni cha kwako. Umenielewa? Kwa hiyo usipokuwa makini itakusumbua na utashindwa kuingia kwenye interview na hautafanya interview. Zingatia sana, hawa watu wanaosimamia interview hawachekeshi, hawacheki na mtu, hawaangalii sura, hawaangalii we ni nani. Ni muhimu sana nachokuambia ndugu yangu. Hakikisha vyeti vyako majina yanafanana. Hakikisha vyeti vyako vyote majina yanafanana. Kama ni Alfadi, pote pawe ni Alfadi, sio Alfadi, elo hapana. Yaani kama kuna R pote kuwe kuna R. Basi ukifanikiwa kuingia wakakufanyia checking pale, ukaingia kwenye chumba cha mtihani, utakutana na kompyuta, watakuwa washaziseti ambazo wameziconnect na mtandao wao. Utafuata maelekezo. Ukikaa watakwambia kwamba usiguse chochote kile, maana ukiweza kugusa hata mouse kwa bahati mbaya ukabonyeza sehemu ambayo mtihani ukafunguka, itakuwa sio vyema. Kwa maana hiyo mtihani wako utaanza kufanya hivyo. Hivyo baadaye msimamizi atakwambia bonyeza linki fulani, ingia kwenye akaunti yako ya Ajira Portal. Utaingiza details zako za kwenye akaunti ya Ajira Portal. Na hii ni muhimu, usisahau password ya kuingilia kwenye akaunti yako ya Ajira Portal. Password yako na email yako usisahau. Ikifika watakuomba email na password ya kuingilia kwenye akaunti yako ya Ajira Portal. Mtihani utaufanya kwenye Ajira Portal. Utafungua, ukishafungua Kuna linki utaikuta, utaambiwa uibonyeze. Sasa angalizo ni kwamba usije ukasahau username yako ambao ni email yako alafu na password yako. Ukisahau utawasumbua wenzako, watalazimika kukusubiri wewe hadi ushughulikiwe, mfanikiwe hata kama ni masaa mawili au risari moja, ndio mtihani muanze kwa pamoja. Na kama wasimamizi wana roho ngumu, wanaweza kukutoa kwenye chumba cha interview sababu hauko serious na unachokifanya. Umenielewa? Hivyo ni muhimu sana kujua password yako na username yako ya kuingilia kwenye akaunti ya Ajira Portal. Hilo nasisitiza sana ndugu zangu, msisahau. Ukishaingia ukiwa na username na password, watakwambia login. Uta login, utaingia, utakutana na link, watakuelekeza fungua ile link. Ukishafungua ile linki, watakwambia soma maelekezo. Ukishasoma maelekezo yote almost watakupa almost kama dakika 3, soma maelekezo. Utasoma maelekezo ya mtihani, kuna button imeandikwa start. Ile button watakwambia kwamba ukibonyeza hiyo button mtihani umeanza. Na mtihani almost unaweza ukawa kama na nusu saa au dakika 40. Maswali yanaweza kuwa 30 au 40 au 50. Hivyo inategemea na mtihani walioutunga wameweka maswali mangapi na masaa mangapi. Lakini almost huwa ni dakika 30, dakika 40, dakika 50. Kwa hiyo utegemee kukutana na hizo dakika, na maswali yanaweza kuwa maswali 30, maswali 40 au maswali 50. Utegemee kukutana na hicho kitu. Hivyo ukifungua, ukibonyeza start, ule mtihani unaanza kuhesabu, una count dakika unakuwa unaiona kwenye desktop yako, dakika zinakuwa zinahesabu. Dakika zinaenda, hazikusubiri. Unachofanya wewe, ule mtihani huwa ni ABCD, ni machaguo. Unachofanya wewe ni kuclick kwenye jibu sahihi, unatiki kwenye jibu sahihi. Utachukua mouse yako, utakuwa unabonyeza kwenye jibu sahihi ambalo unaona wewe ni sawa. Lakini kumbuka muda utakuwa unahesabu. Kwa maana hiyo unakuta maybe una maswali 40 alafu una dakika 30 au una maswali 30 alafu una dakika 40. Kwa hiyo kila swali inabidi angalau ujibu ndani ya dakika 1.5, huo ushajibu hilo swali. Na maswali mara nyingi ni ya kufikirika. Maswali mara nyingi unatumia akili, unafikiri sana. Kwa maana hiyo jitahidi sana usikae muda mmoja kwenye swali moja, maana muda ukiisha ule mtihani unajifunga, unajisubmit. Kwa hiyo kama hujamaliza imekula kwako. Hivyo basi jitahidi kuwa na speed ya kusoma maswali. Utasoma swali, utakliki sehemu ambayo unaona wewe ni sahihi, kama ni A au ni B, utakliki, utakliki. Ukishamaliza kuna button ambayo I don't know ni ya rangi gani nimesahau, lakini ukibonyeza ile button inakwambia umesubmit mtihani wako. Kwa hiyo your exam has been successful submitted. Hapo unakuwa ume submit mtihani wako, na ukisha submit basi una close, unakuwa tayari umeshamaliza mtihani. Angalizo, usisahau kitambulisho chochote ambacho kinakutambulisha wewe ni Mtanzania, aidha kitambulisho cha NIDA, kitambulisho cha mpiga kura au uwe na barua ya makazi kutoka kwa mwenyekiti wa mtaa. Umenielewa? Jingine, angalizo la pili, usisahau username yako na password yako ya kuingilia kwenye Ajira Portal. Chonde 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 chonde, narudia. Hiyo swala imewakosti watu wengi sana, wameshindwa kufanya interview kutokana na wasimamizi waliokuwa nao. Kama una comment, unahitaji ushauri wowote, unataka uulize kitu, basi comment hapo chini, nitaona, nita reply, watu wote tutajifunza. Asante. Almost usaili wote wanafanya online, wote online. Kama unaona hapa ni online, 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 wote wanafanya online. Kwa hiyo kuwa makini sana na niliyoelekeza.